Ya, wimbo mpya ambao ndo yaani hauna hata masaa mengi sana, hata masaa 24 hayajafika. Kwa hiyo ndo umetoka na video kabisa ya kama nashukuru pia umeshaiona na audio pia ndo nafanya mpango naisambaza leo pia, lakini video imetoka tangu jana mapema tu.
Okay, safi sana Songa. Kitu gani ambacho umerap ndani ya hii ngoma?
Humo ndani kwenye yule jamaa nimejaribu kwamba kuonesha, unajua watu wengi wanakaa sehemu tofauti tofauti katika mazingira tofauti tofauti, yani maisha ya kila mtu yanatofautiana, lakini inapotokea pale mnakutana wote lazima muwe kitu kimoja, kwa sababu wote ni binadamu na mnaishi pamoja na nini. Kwa hiyo tuishi kwa kusaidiana, kuheshimiana, kushirikiana, kupendana, yani kila kitu. Kwa hiyo ndio inaonyesha kwamba yule jamaa inabidi iwe wa aina gani, yani ambaye ana inspire watu katika jamii, anaishi vizuri na watu katika jamii. Kwa hiyo ndio ujumbe mkubwa ambao upo ndani kwenye hiyo track. Hata ukijaribu kuangalia video pia inaonyesha hivyo.
Okay, nimeiona aisee, na ni kweli kabisa inaonyesha yule jamaa. Wimbo umefanyia wapi Songa na video pia?
Audio imefanyika kwenye studio zinaitwa Krish Vibes, zipo huko Kuda, lakini pia maproducer ambao wamehusika ni Ringo Beats na huyo mwingine anaitwa Krish, lakini Krish ni ndugu yangu kabisa, mtoto wa babangu mdogo. Kwa hiyo naye pia anajihusisha na production na ni nzuri tu, lakini kwa kuwa ni mwanzo mwanzo anafanya, ana experience hiyo kubwa, nimeona nianze naye pia na yeye, ndio maana nikaona nimweke ashirikiane na Ringo ambaye mtu ana uzoefu kidogo, watu wengi wanamfahamu, aliproduce hii ngoma ya picha. Kwa hiyo ndo wametengeneza huu wimbo na umekuwa vizuri na video imetoka na watu pia wamefurahia, imekuwa safi.
Okay, safi. Video umefanyia wapi hujatuambia?
Video ameidirect Mo Skills, director ambaye bado hana jina kubwa, lakini ukifuatilia kazi zake ni nzuri na zina ubora tu wa hali ya juu.
Mara mwisho naongea na wewe Songa ilikuwa ni mwezi wa 7 mwaka huu huu. Tukawa tunazungumzia wimbo wako pia ambao ulifanyika hapa hapa Dodoma. Lakini nimegundua kitu kimoja, unafanya sana mziki wako na wasanii, I mean na maproducer ama madirector ambao bado hawajafahamika sana, yani ni wachanga sana. Kwa hivyo ningetaka kufahamu kitu gani ambacho kinakusukuma kufanya hivi.
Mi mara nyingi huwa naangalia ubora wa kazi mtu anayofanya, ila siangalii kwamba jina, kwamba unaweza ukawa na jina kubwa lakini kazi unazofanya ni za kiwango cha chini. Kwa hiyo kama ni mtu hajulikani na anafanya kazi nzuri, kwa nini usifanye naye kazi?
Safi sana brother. Lini unalegeza kidogo hip hop mzee? Maanake unakaza sana brother. Yani unakaza ile ile. Nimesikiliza ngoma hii yule jamaa bado umepita mule mule, yani ni Songa yule yule ambaye tunamfahamu sisi.
Sijajua wasanii wa hip hop wanabadilika katika namna gani au kubadilika ni kuwa katika namna ipi, lakini mi naona nafanya kitu ambacho ni positive kwa jamii na kila mtu anaweza akasikiliza akafurahia na kupenda pia ya, lakini sijajua kwamba watu wanavyosema kwamba ni ngumu sana au inabidi ulainishe. Sasa nataka tu tuimbe blues sasa.
Hongera pia brother, una mashairi mazuri aisee.
Shukrani sana.
Okay, kuna collab yoyote na msanii mkubwa ambayo inakuja tuitegemee kutoka kwako hivi karibuni ukiachilia mbali yule jamaa?
Ukiachilia yule jamaa tayari na kolabo na Godzilla, na kolabo pia na Jmo, lakini zote hizo bado hazijatoka, zipo katika process.
Okay, safi. La mwisho kabisa, una lipi la kuzungumza na sisi mashabiki wa mziki wako?
Kwanza nawashukuru sana pia, naomba wasikilize kazi mpya ya yule jamaa, waangalie pia video, wa request wimbo na pia wafuatilie ujumbe na waishi hivyo kama yule jamaa.
Haya, ngoja tuishi kama yule jamaa. Asante sana brother Songa.
Shukrani sana.
Okay, anaitwa Songa, nimepiga naye story mbili tatu na imani pia umesikia kile ambacho nimezungumza naye. Kikubwa zaidi ametuletea ngoma, zawadi ya ngoma yake mpya inayoitwa Yule Jamaa. By the way, ni ujumbe mzuri sana ambao unapatikana kwenye huu wimbo. Kwa hivyo kaa hapo hapo na kuletea japo kidogo, then nakuja kukamata message, alafu nakuja kumalizana nao mwisho mwishoni mule kwa sababu time na yenyewe inakimbia kimbia. Yule Jamaa Songa.
Mimi ndo yule jamaa, mimi ndo yule jamaa, mimi ndo yule jamaa.
Subscribes Paza Sauti TV kama chaneli yako ya YouTube ili uweze kuwa karibu na taarifa zote muhimu kitaifa na kimataifa, interviews na wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania, nyimbo, vichekesho, udaku, vituko, vitimbwi, vihoja na kadhalika. Enjoy your number one YouTube channel.